Wa kuma Embu nĩ mũkenete? Rĩu tũgũikara ũguo, nĩ magũka gũtwarĩria, tũcoke mũthenya wa ũmũthĩ. Wana mbogi yangu ya nduthi oi, ni aje ni aje, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse. Tuko sawa? Haya, mliona ile siku kidogo mlinipatia ile kazi nimecheza kama mimi. Saa ile niliona niko chini, nikapigia rais na naibu, na hiyo ni kabla tukuje hapa. Sasa tuko hapa. Mureciria gũgũikara atĩa gũkũ? Mureciria gũgũikara atĩa gũkũ? Sikutakaa poa fiti kabisa. Kutakaa thank you very, kutakaa thank you very. Sasa, Your Excellency, our Deputy President and our Waziri Duale na Waziri Ruku na wajumbe ambao umefika hapa siku ya leo, huku kunaitwa Thika mjini namba 237, na karibuni, karibuni tena zaidi. Mimi sina mengi ya kutosha. Yangu ya leo ni kumwambia modo ndeenjaga, ndamenya andũ a Thika nĩ mũnyendete na ũmũthĩ, na Ngai amũrathime. Rĩu mũhorere mũigue ngĩhoya, nĩguo mũhorere mũigue ngĩhoya. Naibu wa Rais, hapa kwetu Thika mjini tuko na soko moja iko Goigwa, kuna ingine iko Kiganjo, kuna ingine iko Gatuanyaga na kuna ingine iko Goriba. Na sasa najua award ya Madaraka Market ndio iko karibu kumalizika. Tungeomba naibu wa rais uende uambie rais ile siku atakuja kucommission Madaraka, kuna inspection center iko pale, akuje pia hiyo, na hiyo iko 60% na inatumia 700 million Kenya shillings. Na tunasema asante sana. Lakini kuna barabara ambayo imetoka hapa Muguga, na hiyo ndio tu barabara tumepatiwa na serikali kuu. Hiyo barabara imeenda mpaka Githima, alafu inaenda Koma, alafu hiyo barabara inakuja kutokea Kisii Estate. Naibu wa Rais, hiyo barabara tungetaka ama tungependelea uambie rais kule inapitia iko karibu kufika, iko Grai inaelekea kufika Githima. Uambie contractor kwa sababu amepatiwa pesa, hiyo barabara moja ianzie upande huyo wa Githima, ile ingine ianzie hapa Kisii Estate, tukutanie pale katikati, ndio watu wote wapate barabara. Naibu wa Rais, tena uambie rais wetu alipokuwa hapa amekuja last year, umwambie maji yetu ya Karimeno bado haijafika, na sisi wanathika tuko na shida ya maji. Ukweli wanathika? Ukweli kabisa. Na tena naibu wa rais, tuliona rais alitangaza kazi mtaani. Vijana wangu wanataka mbogi, mbogi oye! Mbogi ya Thika oye! Mbogi yangu ya hapa Thika inataka kupatiwa job ya kazi mtaani. Ni ukweli ama sio ukweli? Na tena naibu wa rais, hapa nyuma yetu kuna pahala panaitwa Umoja. Wazee wa Umoja wa kijiji walinipatia shamba ya kujenga a TVET school, ndio watoto wetu wakimaliza kidato cha 4 wanaenda tu hapa kwetu Umoja, uwanja huko CDF nimepatiana pesa yangu, sasa ile inabaki ni pesa ya rais.
Vijana wetu wakae poa na wasomee karibu na nyumbani. Tafadhali ambia rais tunataka TVET yetu. Leo nimeona waziri wetu wa afya ako hapa. Waziri wetu, tunakuomba siku moja tembelea Thika, sisi wote tujisajili kwa SHA, ndio mashida ya ugonjwa ikikuja tuwe tumejisajili kwa SHA na ndio watu wetu wae na afya bora. Kana tiguo? Nigetha twiyandĩkithie, nigetha mũndũ arwara agatigaga gũkorwo na mbeca iria nyingĩ ta iria cirakorwo kuo. Ni hivyo ama sio hivyo? Nikimalizia nataka kusema hivi, naibu wa rais, Kenya mzima, Kenya mzima, na mimi ni rafiki ya wanaboda watu bogi ya nduthi. Hata Tindo na kuona uko hapo. Mimi ni rafiki ya watu wa mbogi ya nduthi ya Thika. Tunasema asanti sana kwa sababu nilipopiga simu mukacheza nyinyi na rais, mkacheza kama nyinyi. Angalia Thika imeng'aa. Na vijana wetu, tathikĩrĩriai andũ a Thika njuge na Gĩkũyũ. Ndĩrathiũrũrũkire marima-inĩ maitũ mothe ma Thika. Ndĩrathiĩ ndĩramoria atĩrĩrĩ, nũ wanyu wainũkire tondũ nĩagĩire na accident na nduthi, kana nduthi yake ĩgĩtahwo, kana akĩgĩa mathĩna, arĩ wa nduthi agĩtuĩka wa akĩrega gũtuĩka wa nduthi na mathĩna makĩingĩha. Rĩu niĩ ndĩramagĩrire mũciĩ, andũ acio nĩo tũgũkorwo tũkĩmacokia kĩwanja kũrĩa marutagĩra wĩra, na nĩo tũraheire nduthi iria. Nilicheza kama mimi. Kanisa wangu wa AIPCM ko wapi? Kanisa yangu ya AIPCM ko wapi? Hawa vijana wangu no niĩ rĩrĩa itarĩ kĩrĩa thoma kĩa indi gĩtagwo ndicecaga. Mwathani agocwo. Hawa vijana wa youth walikuja kwangu wakaniambia wanataka kuhubiri dunia mzima. Wakasema wanataka stage ni tena nginya ngĩte. Wakasema wanataka kupeleka injili kokote pale Mungu atawatuma. Siku ya leo ile stage mnaona pale ni yao, na nimewapatia mpaka kipasa sauti ndio Mungu asikike Kenya mzima. Tuko sawa? Wamama wangu wa Sarahani mko wapi? Na mnajua hii, this is just the beginning. Sasa mlikuwa mnaniita Alice Ng'ang'a, mkaniita mama tena, saa hii ni mama. Na nikimalizia, kwa sababu nataka kuchukua hii jukumu ya kuita, sijamuita naibu wa rais. Nataka kumwambia Wanathika, Wanathika oye, mnajiamini? Mnaamini Mama Simba? Tutawahi hii kiti, tukisema tusonge, tukisonganga tutawahi. Mnajiamini? Mnajiamini kama mama yenyu? Tukisema ni kusonga gothie nĩ kutoka na thutha. Wanathika oye, mko sawa? Sasa nikimalizia, ataiguana wale wametoka Kameno. Unajua hii wiki wote nimekimbia sana kwa sababu hii ya hafla. Friday tuko Kameno, na Friday nitakuwa nimeenda nikipatiana basari. Na hebu sikiza, na ile group yote ambayo iko hapa ya kutoka Kameno, hiyo siku kujia cheki yako, mama atakuwa sawa. Gatuanyaga Ngoriba oe! Gatuanyaga Ngoriba oe! Siku ya Jumatatu tutakuwa na nyinyi kule Gatuanyaga. Nitakuwa naleta vifaa vyetu vya empowerment kule Gatuanyaga pamoja na pesa yetu ya basari, watoto warudi shule. Township hoye! Township hoye! Hospital hoye! Hospital hoye! Nawaona kule nyuma.
Tutakuwa na nyinyi Wednesday nikifanya the same. Ile tu nitakwambia naibu wa rais, Kenya mzima registered voters, registered wanduthi ndio wako wengi sana Kenya mzima hapa kwetu Thika mjini. Kwa hivyo in terms of empowerment sisi tuangalio na ritho rinake na ritho rinake, utuangalie vizuri. Na tena ningetaka kusema Your Excellency, namalizia sasa, hii ni ya mwisho. Registration ya nduthi wakienda kurenew, wacha hiyo pesa ipunguzwe. Vijana wangu wamefinyiliwa mbaya tena sana, ndio waweze kuwa wana register na pesa kidogo, si ndio hivyo? Sasa mimi nimeshukuru sana kwa sababu mmekuja hivi. Nasema asanti. Our Deputy President, kuna mama wetu ambao anaitwa Mama Githongo, na Githongo huwa anasimama kama MCA. Na huyo mama alifanyia Thika kazi sana, lakini amegonjeka na baadaye akaaga, familia ikafanya vile yote ingefanya, na akaaga Nairobi Hospital. Na saa hii tunaongea familia yake yote na watu wao wote na wanathika wale wako hapa na sisi. Huyo mama aliacha 18 million Kenya shillings. Mimi nakuomba ukiwa hapa, naibu wa rais, sikia kilio cha wanathika, chochote utapata mkiwa na rais wetu. Tafadhali nipatiane, nipelekee huyo mama na roho ya wanakiganjo itapona. Ni ukweli ama sio ukweli? Ukweli ama sio ukweli? Wanathika oye! Ngoria makulagia Alice nako ndio lagagia Alice naba ndio. Asante sana kwa wakati huu. Wanathika, muniruhusu nimkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu ambaye